Mambo empowerment. Nikakaa chini nikavuta network yangu ya ujinga ile watu wanasema mimi ni mjinga. But mimi si mjinga vile. Kuna watu nashinda akili hapa wale wako na form 4 ma certificate. Mimi akili yangu, aerial yangu ni kubwa sana. Nikavuta aerial yangu kwa kiti, nimekaa nimetulia, nimerelax tu, nimeoga, niko na kinyasa, nimetulia. Nikapiga aerial, nikajua Ruto amekosa option. Sasa ameshajua uongozi wa 2027 iko kwa youth. Wale ndio wanakuja, Gen Z ndio wanakuja kuamua president wa 2027. Sasa Ruto namba 2 akakaa chini akajua bunge la mwananchi Kenya mzima ndiko na sauti, hasa hii Jacaranda. Ndio unaona anaanza kuvuta watu waende, kuvuta watu ili wakuje wauze porojo. Hapa hamtauza porojo ya Ruto iuzike. Kuna watu werevu sana na wanafuatilia hii bunge sana. Hapa huwezi uza porojo ya Ruto kwa sababu Ruto mwenyewe alidanganya miaka enda rudi, na uongo yote imeisha kwa duka, na uongo yote Mungu amemnyima akili ya kudanganya. Sasa anataka kununua watu kutoka kwa bunge la mwananchi waanze kuuza porojo. Ai, Nuru Maloba Okanga, hapa huwezi uza porojo, huwezi. Tutaongea wakati siasa ikifika. Utaona Nuru Okanga ako kwa president escort juu, ametokea kwa rufu ya gari juu. Hapo ndo tutamwaga maneno. Sasa tunapapasa tu, sasa tunaguzaguza tu tukiacha. And Mr. Speaker, mimi nataka ni advise Ruto kwa sababu yeye ndio president. Huwezi chukua vijana 20 unawapea pikipiki moja, vijana 20 mkokoteni ya maji moja. Hao vijana wameoa. Hii mkokoteni ya maji watauza mikoko ngapi ndio kila mtu apate unga kwa nyumba? Tafadhali Bwana Rais, kuja na ajenda ya kusaidia vijana. Tenge hiyo pesa unaharibu kwenda kule Mumias weka kwa mashini, kwenda kule Siaya tafuta shamba, jenga kampuni, weka hapo watu wafanye kazi. Hapa Industrialia kuna kampuni mingi zimeanguka. Nimesikia jana wakisema ametumia almost 300 billion. Hiyo ni pesa imetosha kuamsha hapa kampuni na uweke mzungu ama muhindi na hao vijana wapate kazi hapo. Wacha kudanganya vijana na pikipiki ambayo haiwezi enda Kangemi na kurudi. Ati hii pikipiki ya stima, ati hii ya betri. Pikipiki yenye huwezi enda nayo Kangemi na urudi. Hiyo ni pikipiki mtu anakuambia amekusaidia. Na kwa siku hiyo pikipiki inachajua mara 4. Umeacha 1,000 pale. Alafu unalipa 190, 185. Naambia Ruto, Mr. Speaker, give me 1 minute. Naambia Ruto, tafadhali, mimi kama mtu wa one time na nimekaa chini nikajua wewe ni mjanja wa uongo, na pia mimi nitakuwa ujanja zaidi kukuliko. Siasa ikianza, labda uniweke kwa seli, lakini tukakabiliana na wewe kama ugali kwa sahani. Nitakutafuna 2027 kitaumana. Ukiuza porojo, pia mimi nauza porojo, na mimi ndio nitauza yangu na ingiane, kwa sababu wewe yako uliuza ikaingiana 2022 na imeharibika kabisa. Punda imechoka. Wale spika wanasema ati gari iko kwa mteremko, ati ni Probox imebeba miraa. Tutafunga chuma tuchomelee, tutachomelea chuma kwa hiyo mteremko, tutachoma chuma kwa hiyo mteremko. Hata usimami wewe na makanga mtakufa nyinyi wote. Hakuna mambo ya kutuambia ati Probox inakimbia. Tutachoma chuma ya Y24 tukurozi barabara na tusindilie, tusindilie, tukoroge kokoto, tuone hiyo Probox kama iko na gia ya kufurahi. Usipokufa wewe mtajua mjui. Thank you, Mr. Speaker.